Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema Serikali ya Tanzania imewasilisha miradi minane yenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 1.334 katika mkutano wa nane wa kimataifa wa wakuu wa nchi na serikali inayohusu ushirikiano wa maendeleo baina ya Japan na Afrika TICAD8 ambao umemalizika jana. Miradi iliyowasilishwa ni ya ukarabati wa barabara ya Morogoro-Dodoma kwa kiwango cha lami, mradi wa umwagiliaji katika bonde la Ziwa Victoria, mradi wa kusambaza maji Lugoda Mufindi, kujenga uwezo wa kituo cha utafiti cha ufugaji wa samaki Dar es Salaam, bandari ya kisasa ya uvuvi, kuanzisha maabara ya kuthibitisha ubora kwenye sekta ya uvuvi na ukarabati wa bandari ya uvuvi ya Wete na ujenzi wa njia ya umeme Somanga-Fungu-Mkuranga. Akizungumza jijini Tunis, Tunisia, ambapo alikuwa akimwakilisha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Waziri Mkuu amesema alipata fursa ya kuwaeleza washiriki wa mkutano na nchi ya Japan juu ya utekelezaji wa miradi yake kwa Tanzania bara na Zanzibar.
Tumekuwa na kikao na kampuni ya Mitsubishi ya Japani ambayo inafanya kazi Tanzania kutekeleza miradi kadhaa. Moja kati ya miradi ambayo inatekelezwa na kampuni hii kama wawekezaji, kama kampuni ambayo imekuja pia kufanya kazi Tanzania, ni uwekaji wa umeme kwenye mkoa wa Kilimanjaro, kazi ambayo ilishakamilika. Hiyo kazi ilifanywa pamoja na Mitsubishi Company ambayo pia inaendelea kufanya kazi nyingine ikiwemo na usimamizi, kuhakikisha kwamba sekta ya kilimo na yenyewe pia inafanya kazi yake vizuri na kuhakikisha kwamba Tanzania swala la usalama wa chakula linakuwa na nafasi nzuri ili kuweza kuzalisha chakula cha kutosha na kuwezesha Watanzania kufanya kazi yao wakiwa na uhakika na chakula. Lakini kwenye eneo hili la chakula, kampuni ya Mitsubishi ambayo pia inashughulikia sana na uzalishaji wa mbolea, eneo ambalo sisi Watanzania tunalihitaji sana, tumekubaliana nao kwamba sasa wao wanaangalia uwezekano wa kuja kuanzisha kiwanda cha mbolea kama ambavyo wameweza kuwekeza kwenye nchi za Asia. Wao wana uwezo wa kuwekeza na wameona umuhimu wa kuja kuwekeza Tanzania kwa kujenga kiwanda cha mbolea, na sisi tumewakaribisha. Tunayo ardhi, tunayo malighafi ya mbolea kama watahitaji kupitia masalia ya gesi, lakini kama watahitaji kupitia rasilimali malighafi iliyoko ardhini, zote zipo, na kwa hiyo wamekubali kuja kuanza mazungumzo na wizara yetu ya kilimo ili waweze kuanzisha kiwanda cha mbolea. Maeneo mengine ambayo wao wanafanya ni uzalishaji wa magari ya aina ya Mitsubishi, na tuliwaambia kwamba Tanzania ni mteja mkubwa wa magari kutoka serikali ya Japan, ikiwemo na magari ya Mitsubishi. Na kwa hiyo kwa kuwa sisi pia ni walaji wa bidhaa yao, wanunuzi wa magari yao, tumewashawishi kwamba sasa huko muhimu, badala sisi kuagiza magari hayo kutoka Japan, walete sasa waanzishe kiwanda cha kuunganisha magari Tanzania. Hilo tumezungumza pamoja, tumekubaliana, na sasa watakuja kwa mazungumzo kupitia Wizara ya Mambo ya Nje kwa pamoja na Wizara ya Fedha na pamoja na Wizara ya Biashara, Viwanda na Uwekezaji, ili waanze kuwekeza kwa kiwanda cha kuunganisha magari ili magari ya Mitsubishi yaweze kuzalishwa nchini Tanzania. Kupitia vikao hivi vya TICAD, sisi tumenufaika na miradi mingi kupitia mradi huu. Kwa mfano TICAD 6 ndio ambayo ilituwezesha kupata fedha ya kujenga miundombinu ya barabara, na tulianza na ujenzi wa barabara ya Mfugale, lakini tumetekeleza pia ujenzi wa mtambo mkubwa wa umeme kule Kinyerezi. Ni miongoni mwa miradi michache ambayo inatekelezwa chini ya programu hii ya TICAD 6, lakini kuna TICAD 7, lakini TICAD 8 nayo tumependekeza miradi mingi tu ambayo inaweza kusaidia kuwafanya Watanzania kuendelea na shughuli zao na kuongeza uchumi wa mtu mmoja mmoja. Sasa mkutano huu umejumuishwa leo tukiwa tumefanya maamuzi hayo na tayari andiko kubwa la mwisho limeshatoka.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Kwenye WhatsApp hii?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.